Baba, jambo.
Sijambo mzee. Unaitwa nani?
Naitwa Nuhu Kashinje Ndalo Gobolo wa Ndalo Gobolo.
Nuhu Kashinje. Sawa, karibu mzee.
Asante. Mimi nakuja hapa asubuhi sana
Sawa.
kwa majonzi ya kuharibiwa eneo letu.
Nani ameharibu?
Wanataka kuharibu pale kwenye mbuga yetu ya Majaruba pale.
Sawa sawa.
Tukakataa, tukasema msituharibie, tunakula mchele tu, tunakula wali.
Sawa sawa.
Ila kuna bwawa moja hilo tulikuwa na mradi huku wamelitekeleza, ndio hilo tuliwaambia malizeni hilo, tutaona wakalifanyie kazi pale.
Ndio. Kuna eneo mliwaambia wakalifanyie kazi, wao hawajaenda kulifanyia kazi.
Walitaka tu watuharibie huko chakula
Sawa sawa.
na tumekataa.
Sawa sawa.
Kama hawataki kumaliza kule, basi yamekwisha hayo.
Sawa sawa.
Kero zetu, matatizo yetu baba. Mimi nimekuja asubuhi, sikula na kitu chochote, na walilia nyinyi vijana.
Pole.
Hao watoto wamezaliwa humu humu, hakuna wahamiaji, wamezaliwa humu humu. Waende wapi ikiwa bahari pale?
Sawa.
Basi ndio hayo tu baba.
Haya, naomba tumshukuru mzee kwa makofi.
Ni machache.
Na kwamba ule mradi ulivyotekelezwa ukakamilika, kuna maeneo yenu ya Tindenhulu ambayo pia yalichukuliwa.
Yalichukuliwa tukamezwa, na mpaka sasa hivi upande wa kazi kazini tunalia mashamba yaliyochukuliwa na wakazi wa Tindenhulu.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Charles Sabuni.
Boaz.
Charles Sabuni.
Sawa.
Ninashukuru sana mkuu wa wilaya kutufikia mahali hapa. Sisi hapa Tindenhulu tuna kilio, maana kuna mradi ambao umeingia hapa Tindenhulu, umeingia pasipo sisi kupata taarifa. Unaona?
Endelea.
Sasa huu mradi sisi tuna mbuga huku kusini, hasa katika kule kusini, ule mradi ndio unataka kuanzishwa kule. Unaona? Sasa haya mbuga ambayo tunayoitegemea sisi ni kule, maana ni kupata chakula, kusomesha watoto. Unaona? Kwa hiyo ile tuta litakapotengenezwa huku hatutakuwa na nafasi yoyote ile, maana ile mbuga itafikwa na maji. Hatutakuwa, hatuna ujanja, yaani mtakuwa mmetuua kabisa, hakuna jinsi. Mimi hili swali liliponifikia nilitetemeka mpaka kwenye mifupa, nikaanza kujiuliza tutaishije? Mimi nina watoto kama 8 wananitegemea, nitaenda wapi sasa? Hii mbuga ndo nilikuwa naitegemea, nifanye nini? Kwa hiyo sisi huu mradi kwa kweli umetubana, hakuna jinsi, tutakimbilia wapi? Mheshimiwa, tunaomba tusaidie. Ni hayo tu.
Maelezo ya wananchi mmeyasikiliza. Ufafanuzi wenu. Kwanza mnieleze hatua ya hicho ambacho mlikuwa mnapanga kukifanya imefika hatua gani? Iko kwenye upembuzi yakinifu ndio unaanza, umemalizika ama ni nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa majina ninaitwa Yona Godfrey Mlai, ni mhandisi wa umwagiliaji, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji.
Jitambulishe. Yona, alafu Yona Sawa, endelea.
Godfrey Mlai. Hatua ambayo tupo ya upembuzi wa yakinifu kwa sasa hivi, tumefika zaidi ya 80%. Tumebakiza kwa upande wa watu wa hidrolojia tu ndio ambao hawajafika site na kuangalia.
Sasa nikuulize,
Ndio.
mnachotaka kujenga pale ni nini?
Mpaka sasa hivi kwa sababu tupo kwenye hatua ya upembuzi yakinifu, hilo eneo ambalo wananchi wanahisi ndipo ambapo tunajenga bwawa bado hatujawa na uhakika kwa sababu tuko kwenye utafiti bado.
Mko katika hatua ya utafiti.
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Utafiti wenu unakamilika lini?
Mwezi wa 5.
Mwezi Mei, kwa maana ya mwezi ujao.
Ndio.
Na kwa nini timu zenu zilipofika hapa kijijini kuanza majukumu yake hazikuripoti kwenye ofisi ya kijiji?
Kwanza
mpaka rapsha ikatokea, wanakijiji wakawa hawaelewi nani anayejaribu kupita kwenye maeneo yao. Tatizo ni nini?
Niombe radhi kwa hilo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu sio desturi yetu.
Mlileta vijana wageni wasiojua itifaki ya kwenda kwenye kijiji. Mimi mwenyewe nikifika kwenye kijiji chochote kwanza napiga hodi kwa mwenye kijiji chake. Ndio, endelea.
Nimeomba radhi kwa hilo na tutalishughulikia kama ofisi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu sio desturi yetu kabisa na hatujawahi kufanya hivyo sehemu nyingine.
Mkishakamilisha utafiti wenu,
Ndio,
ndio mtakuja kufanya kikao cha mrejesho kwa wananchi.
Katika mojawapo ya sehemu ya utafiti ni kufanya kikao.
Sawa.
Tulishafanya kikao cha kushirikisha jamii.
Sawa.
Labda ushirikishwaji haukufika inavyostahili.
Ndio.
Lakini hili swala la miradi ya maendeleo ni swala ambalo ni endelevu.
Ndio.
Kuendelea kuelimisha jamii.
Ndio.
Lakini niombe wananchi kwenye hili swala kwa sababu ni swala la kimaendeleo na ni swala ambalo linahitaji kuendelea kuelimishana.
Ndio.
Waendelee kutuvumilia kwa sababu lengo ni kwa ajili ya kuendeleza umwagiliaji nchini. Kwa hiyo tutaendelea kuwapa elimu kadri muda unavyozidi kwenda, lakini pia tuvumilie mpaka tuwape pointi husika ambayo ni sehemu ambayo bwawa litakuwepo, kwa sababu ni bado sasa hivi hatuna uhakika bwawa linakaa wapi.
Sawa.
Ndio.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi mpo? Sasa kama ambavyo imeelezwa, kiacha hizi ajenda zingine ambazo tumezungumza, ajenda kubwa ambayo imenileta ni hii ajenda ya mradi wa umwagiliaji ambao Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imeupanga kufanya katika kijiji chenu. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nilielezwa na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikaelezwa na Mheshimiwa Diwani, na ambalo wananchi mmenieleza hapa, mmenieleza ya kwamba nadhani hili bwawa la umwagiliaji likija kujengwa katika maeneo yenu, ziko athari mbalimbali ambazo kama kijiji mtazipata na kama wananchi mtazipata. Na moja kubwa ambayo mmeieleza ni kwamba mnadhani mashamba yenu yatachukuliwa, lakini pia mtakosa eneo la kufanya uzalishaji. Mzee alikuwa anasema pale awali, namuelewa, anazungumzia kuhusu uzalishaji katika kilimo na kadhalika. Sasa tunafanyaje na ngazi yangu inafanyaje upande wa serikali? Jambo la kwanza, maoni yenu nimeyasikia na nimeyapokea. Jamani wananchi, tunaelewana? Maoni yenu nimeyasikia na nimefanya nini? Nimeyasikia na nimeyapokea. Naomba nirudie. Maoni ambayo wananchi mmenipa hapa kama mkuu wa wilaya na kwa niaba ya serikali nimeyapokea, nimeyasikia. Kwa hiyo yote mawili nimeyafanya kwa wakati mmoja, kwa sababu panapokuwa pana jambo, na ndio maana nimekuja hapa, panapokuwa pana jambo na wananchi wana maoni mbalimbali, kazi yetu viongozi wa serikali ni kwenda kuyapokea maoni hayo, ili ukishamaliza kuyapokea uyatengenezee mpango kazi. Sasa upande wa tume mnasema mmefikisha huo utafiti wenu 80%, hamjamalizia hizo 20%.
Na kuwa nakosa jibu la kuwapatia wananchi, kwa sababu pia sijajua mkishamaliza huo utafiti wenu, sijajua utafiti kukamilika, mtaendelea na nia ya kujenga bwawa ama hamtaendelea na nia ya kujenga bwawa, sijajua. Na wananchi wanalalamikia ujenzi wa bwawa ambalo halijajengwa, wanalalamikia mradi ambao haujajengwa. Lakini nikiwauliza nyinyi, mnasema bado mko 80%, bado watu wa hidrolojia hawajaja kukamilisha huo utafiti wao. Kwa sasa nawaagiza kamilisheni huo utafiti wenu ili utafiti wenu uwe 100%. Ili sasa tukutane kwenye vikao vya serikali, tuchukue hoja za wananchi ambazo zina msingi wake wa kuchakata, na mimi hapo nitawauliza maswali ya ziada kwamba kama mnafanya pale mradi na wananchi wanajenga hoja kwamba watakosa maeneo ya kufanya kilimo, nitawauliza jibu la hoja hii ya wananchi ni lipi? Sababu hoja ya wananchi lazima ijibiwe. Yaani huwezi ukasema kwamba ina mradi na mradi maendeleo tunakuja kuweka, alafu wananchi wanalia kilio. Serikali haiendeshi namna hiyo. Kwa hiyo lazima tubalance haya maeneo yote ili tujiridhishe kwamba kama mtatekeleza mradi, alternative ziko wapi? Ama kwa upande wenu, kama mtaona mmemaliza utafiti na mradi hautekelezeki katika kijiji hiki, pia mseme kwamba mradi hautekelezeki katika kijiji. Kwa hiyo tunakuwa tumemaliza huo mgogoro na hakuna hoja. Lakini msema tunadhani tumemaliza utafiti, lakini tunadhani tunapaswa kuendelea na utekelezaji wa mradi. Sasa mimi itabidi niibue maswali yale ya wananchi kwamba la kwanza, wananchi wamesema hawana sehemu ya kufanya kilimo. Tume ya Umwagiliaji, mna majibu gani kwa wananchi? Lazima muwe na majibu. Na mkikosa kabisa majibu, na kama mkuu wa wilaya nikijiridhisha kwamba mradi wenu utapelekea wananchi wakose kabisa maeneo ya kufanya shughuli zao za kilimo, tutakuwa tuna wajibu wa kuwasikiliza wananchi. Wananchi, mnanielewa? Mnanielewa eh? Lakini la mwisho ambalo ni muhimu wananchi pia mnielewe, na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana mnaona kuna eneo barabara inapita inachukua nyumba za watu, inachukua miradi ya watu. Sio kwamba wale watu hayakuwa maeneo yao, yalikuwa maeneo yao. Lakini inapofikia wakati serikali ina mradi ambao utatoa manufaa kwa jamii nzima, huwa inautekeleza huo mradi na huwa inazungumza na wale wananchi, na mwisho wa siku wale wananchi inawalipa fidia. Kwa hiyo nataka tu mwelewe. La kwanza, tutataka kujiridhisha upande wa mradi. Je, unakwenda kutekelezeka ama utekelezeki? Kama utekelezeki, ugomvi umeisha. Kama umetekelezeka, itabidi tukutane tena wote ili tuulizane maswali kwamba kama tunatekeleza huu mradi, wananchi wana maeneo ya kulima? Kama hawana hayo maeneo ya kulima, tunafanyaje? Pale ndio utakuwa muda sasa wa kuona kwamba yes, tume mnataka kutekeleza, lakini serikali tunaona mradi hautekelezeki. Tutafanya majadiliano ya kina. Jambo la msingi ni kila hatua iwe shirikishi, kila hatua iwe shirikishi. Tukifika hiyo hatua, mmemaliza utafiti wenu mwezi ujao, mseme kwamba sasa tumemaliza utafiti wetu, tunataka kurudi kwa wananchi pamoja na hoja zetu. Na ili kurahisisha hivyo vikao vyenu, muhakikisha kwamba pia halmashauri wanaalikwa, wanakuwepo na mnachakata hayo mashauriano na wananchi hawa sawa sawa. Mnaweza mkamaliza utafiti wenu, kumbe kwenye hekta 200 mnahitaji hekta 30 za kujenga bwawa. Kumbe mkirudisha mrejesho kwa wananchi wanaona kumbe hawa wanahitaji katika eneo la meza kutoka kule mpaka pale, kumbe hawa wanahitaji kipande hiki, kumbe hiyo tunaweza tukajadiliana. Lakini kwa sasa mimi mnanifunga mikono, ninakosa maelekezo ya kuwa wa huo mradi wenu, sijajua mnataka hekta ngapi na sijajua hawa wananchi wana hekta ngapi. Tukifika hiyo hatua, tuna maafisa ardhi watakuja uwandani, watashirikiana na kijiji, kazi itafanyika, na mimi sasa nitapewa majibu ya msingi na halmashauri kwamba lile eneo ambalo bonde wanataka kulitumia ina hekta 500, wao wanataka kutumia hekta 100. Ndio tutaona tunazungumza nini na wananchi. Msisitizo wangu ni kwamba kila hatua ofisi yangu iweze kuwa notified, ipewe taarifa, tufanye mashauriano.
Ili mwisho wa siku tuweze kulifikisha hili jambo tukiwa tuko sawa sawa. Kwa hiyo mwenyekiti, nakuomba wewe pamoja na kijiji chako mjenge utulivu. Mheshimiwa diwani, jenga utulivu. Tuhakikishe ya kwamba mwisho wa siku hakuna uhuni ambao utafanya. Hakuna uhuni ambao utafanya nini? Utafanya. Miradi yote hii ni shirikishi. Na hamna mradi unatekelezwa kwa nguvu mahali fulani. Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Lakini tafiti kufanyika, hiyo ndio haki ya serikali. Inapokuwa serikali na mipango, itaenda kufanya tafiti katika hiyo eneo. Na wakati inafanya tafiti, inaangalia pia hizo hoja ambazo wananchi wanasema. Kwa hiyo tafiti haujafika mwisho. Na mimi nikiri kama mkuu wa wilaya, mpaka sasa mamlaka hizi za tume ya umwagiliaji huwa hazitekelezi mradi wowote mahali popote bila kuniletea ofisini. Wakimaliza kazi yao lazima wataikusanya, wataniletea ofisini. Mpaka hapa nilipokuja kwenye hiki kikao sijaletewa taarifa yoyote ofisini na dokumenti yoyote inayoonyesha kwamba kuna mradi sasa umekamilika unakuja kutekelezwa kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo mpaka sasa wananchi waendelee na shughuli zao, hawa wamalize kazi yao mwezi wa 5, alafu tukutane katika vikao vya kuchakata hoja watakazo kuja nazo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, wananchi nawashukuru sana na watumishi wenzangu nawashukuru sana. Haya maeneo hii.